Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, Wagikuyu wameamua William Samoei Ruto atakuwa one term president. Leo William Samoei Ruto alikuwa kule Nyeri County, manyumbani kwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini William Samoei Ruto, watazamaji wangu, yale mambo ambayo amekumbana nayo siku ya leo ni mambo ambayo hayajampendeza kabisa. Ground imemkataa. William Samoei Ruto amefukuzwa, William Samoei Ruto amekuwa heckled na akakataliwa kabisa na wale wafuasi wa Rigathi Gachagua kutoka kule Nyeri County siku ya leo. Hili ni eneo ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto amekuwa akilihepa, hajakuwa akielekea kule Nyeri County, lakini leo amejipata kule kwa sababu kuna hafla ambayo ilikuwa inafanyika kule Sagana State Lodge, Nyeri County. Na baada ya ile hafla, William Samoei Ruto wakati alikuwa anajiandaa kurudi kule jijini Nairobi, kuna mambo ambayo aliweza kukumbana nayo pale ground wakati alijaribu kuwahutubia wananchi ama kukutana na Wakenya kutoka kule Nyeri County. Lile ni eneo la Rigathi Gachagua, hizo ni ngome za kisiasa zake Rigathi Gachagua, na kwa hivyo William Samoei Ruto kukubalika hapa Nyeri ni jambo ambalo watazamaji wangu haliwezekani kabisa. Hata yeye mwenyewe amejionea vile ambavyo mambo kwa ground wanasema ni one term. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe tu vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo, vile ambavyo amekumbana na wakati mgumu wakati alikuwa anajaribu kuzungumza na wananchi kutoka kule Nyeri County. Kwanza kabisa, kabla sijawekea hizi video watazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Alright, sawa. Awajalie na tuko sote pamoja. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much.
Sehemu hii ya Tharaka ni sehemu ambayo maji ni kidogo, na tumekuja hapa na mambo ya maji ya Tharaka Nithi County. Hii mradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ndio kupitisha kule bunge. Tumeelewana? Barabara mimi nimeona mwenyewe na macho. Sasa niko Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki jamani. Thank you very much.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo William Samoei Ruto amekumbana na kipindi kigumu kule Nyeri County siku ya leo. Hata hajapata nafasi ya kutosha ya kuwahutubia wale wananchi ambao walikuwa wanampigia kelele, wanamwambia Ruto must go, wanamwambia one term. Yani imekuwa ni aibu kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wakati walikuwa wanajaribu kuzungumza na watu kutoka kule Nyeri County. Sidhani kana kwamba watazamaji wangu William Samoei Ruto atadhubutu tena kuelekea pale. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kuna maeneo ambayo William Samoei Ruto hatodhubutu kupeleka siasa zake huko. Hata hizi empowerment program ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya ama kule Mlima Kenya hazijakuwa zikipelekwa kule Nyeri County kwenye eneo ambalo ni la Rigathi Gachagua. Wanajua kule wakijaribu tu watakuwa heckled, watafukuzwa na watazomewa. Na sasa ili kuepukana na aibu kama hizo, ndio unaona lile eneo la Rigathi Gachagua sasa hivi hawataki kuelekea kule. Kina Kindiki, viongozi wengine kutoka Mlima Kenya kama kina Kimani Ichung'wah hawataki kuelekea kule kwa sababu wanajua ground mambo yamebadilika. Ground wanasema one term, wanaimba one term. Wakijaribu kupeleka empowerment zao kule zinavurugwa, vifaa vinaibiwa, unapata ile empowerment program haiendi vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Na ndio unaona empowerment program zimekuwa zikipelekwa maeneo ambayo kiongozi kama Kithure Kindiki atakubalika. William Samoei Ruto yeye mwenyewe alijaribu kufanya empowerment program, lakini alizifanya kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Bado hajaingia ground yeye mwenyewe kuendelea na hizi empowerment program. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona William Samoei Ruto anazidi kukataliwa kule Mlima Kenya ama kule Nyeri County. Ile imani ambayo watu wa Mlima Kenya walikuwa nayo kwa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi imepotea, na unajua hawa watu wa Nyeri hawawezi kusahau ule usaliti ambao William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua na kumuondoa serikalini. Sasa William Samoei Ruto sijui atatumia mbinu gani ili arudi kwa watu wa Nyeri ama watu wa Mlima Kenya, aanze tena kuwabembeleza ili wampigie kura pale mwaka wa 2027. Alifanya makosa na Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Sasa hatujui William Samoei Ruto atafanya vipi ili arudishe imani yake kwa watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.